Naam, habari za asubuhi mpendwa msikilizaji. Asubuhi ya leo nikukaribishe katika kipindi hiki cha swala zima la game la pesa. Katika somo lililopita tuliishia katika kipengele ambacho tulikuwa tukijifunza kwamba kibarua au kazi ni suluhisho la muda mfupi kwa tatizo la muda mrefu. Ndio, ni suluhisho la muda mfupi kwa tatizo la muda mrefu. Na wengi wanaonisikia ninaposema hili wanaweza wakashangaa, lakini hebu tuweze kuona mifano hai. Hakuna ambaye hajawahi kupatwa na changamoto za kiuchumi. Kila mmoja wetu amepatwa na changamoto za kiuchumi kwa nyakati tofauti tofauti. Nakumbuka wakati nimemaliza chuo nilikutana na changamoto nikiwa ninatafuta kazi. Maisha yamekuwa magumu, nimekaa kwa wazazi kwa muda mrefu, sasa nikawa ninahitaji niweze kujitegemea. Na hapa nikaona suluhisho la pekee ni kwenda kutafuta kazi. Na ndivyo wengi wanavyofikiria, kwa sababu ndivyo tulivyofundishwa kwamba suluhisho la maisha ni kuweza kupata ajira au kuweza kupata kazi au kuweza kutafuta kibarua au kuweza kujishikiza sehemu. Lakini asubuhi ya leo nataka nikuambie mpendwa msikilizaji, ajira ni suluhisho la muda mfupi kwa tatizo la muda mrefu. Baada ya kuweza kuhangaika hapa na pale, baadaye nikaweza kuwa nimepata kazi. Na ile kazi ambayo nilikuwa nimepata nilikuwa ninafanya katika kampuni moja ya simu. Tukapata kazi ya uvenda, tukawa tunauza zile laini za ule mtandao. Kipindi kile ulikuwa ndio umeingia, sitausema kwa sababu haya sio matangazo ya kibiashara. Basi tukawa tunauza. Yule bwana akasema kila laini mtakayouza kwa siku na ikaonekana kwamba imefanyiwa activation, kampuni itawalipa shilingi 5,000. Kwa kweli tukafurahia kupata ile ajira kama wengi wanaofurahia leo kupata ajira, akizani kwamba ndio suluhisho la matatizo alionayo ya kiuchumi. Kwa hiyo tukafurahia kupata ile ajira, tukapewa kofia na matisheti ya ile kampuni, tukaanza kuzunguka, tunaenda ofisi kwa ofisi, ofisi kwa ofisi. Kwa kweli tulifurahia kuweza kufanya ile kazi, tukawa tunasajili sajili watu, sajili watu, watu wengi wakawa wanasajili laini. Lakini baadaye tukaja kukutana na changamoto ambayo kwa namna moja au nyingine, kutokana na uzoefu, iliweza kulazimu baadaye niweze kuacha kile kibarua. Lakini mpaka leo nataka nikuambie, pamoja na kuweza kupata kile kibarua, matatizo yangu ya kiuchumi yalikuwa hayajaisha. Na baadaye nikaja kupata kazi nyingine. Na hii nilikuwa ninafanya, nikawa ninalipwa kwa lisaa, nilikuwa ninalipwa shilingi 7,000. Kwa lisaa shilingi 7,000. Unaweza ukafikiria kwa siku nilikuwa nalipwa shilingi ngapi? Na muda wa kazi ilikuwa ni kuanzia, sio muda mrefu, ilikuwa ni kuanzia saa 2 asubuhi inakwenda mpaka saa 8 mchana. Sasa unaweza ukapiga hiyo hesabu. Lakini kwa kadri nilipokuwa nafanya kazi nikagundua kwamba matatizo ya kiuchumi yalikuwa hayaishi, ila yalikuwa yanaongezeka. Baadaye nikawa ninaingia na mikopo. Baadaye yani maisha yakawa magumu. Ninamshukuru Mungu, ndipo siku moja nikaweza kukutana na mtaalamu wa masuala ya ujasiriamali. Akanipa changamoto moja kubwa sana. Alikuwa anazungumza na vijana. Akasema, vijana ninawashangaa sana. Mnamaliza vyuo, mnaenda Dar es Salaam, mnaenda wapi, mnaenda katika miji mikubwa, mnaanza kuzunguka na bahasha, mnatafuta ajira, na mkishapata ajira mwisho wa mwezi mnaanza kulipwa 500,000. Mnaanza kulipwa 400,000, 300,000, wengine 200,000, kila mmoja kulingana na anavyolipwa. Lakini akasema, lakini vipi kama ukiamua kwenda kulima shamba la matikiti? Akazungumza na miradi mingine mingi ambayo inalipa. Baada ya kusikiliza ile semina kwa makini, nilipotoka pale nikasema mimi nina muda mfupi wa kuweza kubaki kwenye ajira.
Na kweli sikukaa muda mrefu, sikumaliza mwaka, baadaye ile kazi niliyokuwa ninaifanya nikaiacha. Nikasema sasa nitaendelea na shughuli zangu. Kwanza ninatakiwa niweze kuushinda uoga, maana nilikuwa naogopa kukaa bila ajira. Lakini pili, ninatakiwa niweze kushinda tamaa au choyo. Choyo. Ninapopata pesa, ninapoingiza kitu kwenye biashara, ninatakiwa niweze kuishinda choyo ya kutaka kuweza kununua vitu ambavyo sina uwezo navyo na kimsingi havina umuhimu wowote katika maisha. Kwa hiyo ile ajira, japokuwa angalau nilikuwa, siwezi nikasema nilikuwa nalipwa kiasi cha kutosha, lakini angalau ningeweza kusimama kwa watu ambao leo wangesema wanalipwa mshahara mzuri, bado haikuweza kumaliza matatizo yangu ya maisha, matatizo yangu ya kiuchumi. Hata wewe mpendwa msikilizaji, hiyo kazi unayoifanya kabla hujaanza ulikuwa unaamini kwamba itamaliza matatizo yako ya kiuchumi uliyokuwa nayo, lakini utagundua kwamba hata baada ya kuanza kazi matatizo ya kiuchumi hayajaisha. Na ndio maana mpaka leo huko miaka 10, mwingine miaka 20, mwingine miaka 30, hauwezi ukaiacha hiyo kazi. Kwa nini? Ajira ni suluhisho la muda mfupi kwa matatizo ya muda mrefu. Suluhisho la muda mfupi kwa matatizo ya muda mrefu. Na ndio maana wengi leo ambao wako kwenye ajira wana survive, wanaishi kwa mikopo. Wanaishi kwa mikopo. Ameingia mkataba, kachukua mkopo, na hapo ameshaingia mkataba na kampuni kwamba utafanyia kazi kampuni kwa kipindi kisichopungua miaka 20 ili deni lako lote liweze kukatwa. Sasa kitu kinachowasukuma sana watu hata kuingia kwenye mikopo, hata kuingia kwenye ajira, ukiangalia asilia, kitu ambacho kimejenga mizizi katika mioyo ya watu wengi ni uoga. Sasa mpendwa msikilizaji, nataka nikuambie asubuhi ya leo, ukitaka kufanikiwa katika game la pesa, unatakiwa ujue kwamba kibarua sio suluhisho, sio suluhisho la kuweza kukuondoa katika matatizo ya kifedha, na ajira sio suluhisho la kuweza kukuondoa katika matatizo ya kifedha. Ndiyo Robert wakati anaendelea kumsikiliza baba yao, Robert pamoja na Mike wakati wanaendelea kumsikiliza baba yao, ndipo mmoja wao akamuuliza swali baada ya kuweza kumsikiliza kwa makini. Akasema, lakini baba yangu amekuwa akinishauri. Robert huyo alikuwa anaongea, baba yangu amekuwa akinishauri akisema kwamba soma mwanangu, mwanangu soma na soma, ukisha soma pata maksi nzuri, na baada ya kupata maksi nzuri utaweza kuja kupata ajira nzuri ambayo linatumika neno leo linafahamika, ina security. Na wengi wanashauriwa kwamba labda ajira za umma au ajira za kampuni fulani zina usalama, zina security, inakulinda unapokuja kustaafu unapata mafao. Akasema kwa hiyo baba yangu amenishauri hivyo. Yule bosi, yule tajiri akamjibu Robert akasema, ndiyo Robert, ninaelewa kwamba baba yako amekuwa akisema hivyo. Tena alisema huku akiwa anatabasamu. Akasema na watu wengi wanashauri hivyo, na hata wazazi wengi, hata mimi wakati ninakuwa, wazazi wangu walikuwa wananishauri, mtoto wetu soma, soma, soma. Baba yangu akawa ananishauri, anasema jitahidi usome, uwe dokta, utakuwa na maisha mazuri, madokta wanalipwa mishahara mizuri, soma, soma. Lakini ukifuatilia utaona madokta hao hao ndio ambao wanagoma, mishahara haitoshi. Kwa nini? Udaktari sio suluhisho la kiuchumi. Na kwenda shule na kupata maksi nzuri sio suluhisho la kiuchumi. Ninao marafiki zangu wengi ambao walikuwa wakifanya vizuri darasani, lakini leo ninakuhakikishia maisha ninayoishi mimi, sijivuni kwamba nimefikia maisha ya mafanikio, hapana, bado ninapiga hatua. Lakini maisha ninayoishi mimi, akili nilionayo sasa ya maisha, nimepiga hatua kubwa kuliko wao. Kwa nini? Wao bado ni watumwa, wao bado wako kwenye ajira, wao bado wanategemea mshahara, na bila mshahara hawezi akaishi. Na ukitaka ujue kwamba hili wazo la kushauriwa kwamba nenda shule, pata maksi nzuri ili uweze kupata ajira nzuri, Sio suluhisho la matatizo ya kiuchumi, sio suluhisho la kufanya uweze kufanikiwa katika game la pesa. Angalia wasomi wengi leo katika jamii. Angalia wasomi wengi leo ambao wamesoma, wamepata maksi nzuri na wameajiriwa. Nikuulize swali. Asilimia kubwa ya watu ambao wanafanya biashara kubwa, wanafanya mambo makubwa na wanaochangia pato kubwa la kitaifa ni watu gani? Ni wasomi au ni wafanyabiashara? Ukifuatilia utagundua kwamba ni wafanyabiashara. Nafuatilia wafanyabiashara wengi, je, walienda shule? Utakuja kugundua kwamba wafanyabiashara wengi wakubwa hawakuenda shule, wapo wachache walienda. Sikatai swala la kwenda kusoma shule. Shule ni ya msingi, inatusaidia tujue namna ya kuweza kuishi na watu katika jamii, inatusaidia tuweze kupata maarifa, tujue historia, tujue namna ya kusoma, tujue kupiga mahesabu. Sikushauri usiende shule, lakini mpendwa msikilizaji, ninachotaka kusema ni nini? Shule sio mwisho wa elimu katika swala la game la pesa. Kwa nini? Shule inatufundisha tu masuala ya kitaaluma, lakini shule haitufundishi masuala ya kuweza kuitawala pesa. Haitupatii kimsingi elimu kwa ujumla inayohusiana na swala la pesa. Kwa hiyo huu ushauri wa maskini na ushauri ambao utausikia wa wazazi wengi ambao wako tabaka la chini au tabaka la kati. Anasema mtoto wetu jitahidi, soma shule, soma shule, soma shule utukomboe. Na mtoto akisoma shule wakaona amefeli, anatandikwa viboko. Hilo ni tatizo jingine. Yaani mtoto badala ya kujifunza kutoka kwenye makosa anatandikwa kwa kuweza kufanya makosa ambayo amefanya kwa moyo mweupe, na hawajui kwamba mtu anajifunza kwa makosa. Hebu fikiria leo wewe kama unafanya biashara. Wafanyabiashara wengi wanaofanya biashara kubwa leo, ukiuliza wanapoanza, walianza kwa kusuasua. Nikupe mfano mmoja. Mfanyabiashara mkubwa anayejulikana duniani kote anaitwa Colgate. Colgate ambaye dawa zake zimevuma sana na zinauzwa duniani kote, kampuni ya Colgate inayouza dawa za meno. Colgate alikuwa ni mtu maskini sana katika historia ya maisha yake, lakini alikuwa ana wazo la biashara na akasema siku moja ninahitaji nije kumiliki kiwanda ambacho anakimiliki sasa hivi. Na alistruggle, akahaso, akaenda na hilo wazo, jaribu, akastruggle katika maisha mpaka anavuka miaka 30, mpaka anafikisha miaka 40 alikuwa hajafanikiwa. Na baadaye mwishoni anakuja kukanyaga, mwishoni mwa miaka 30 anaingia miaka 40, ndipo anaanza kusimamisha kampuni, anaanza kusimamisha kiwanda. Sasa hebu nikuulize swali, kama Colgate angetandikwa viboko anavyoanza ile biashara baada ya kushindwa, je, leo angekuwa anamiliki kiwanda cha Colgate? Hapana. Kwa hiyo utagundua hili wazo, nenda shule, pata maksi nzuri ili uweze kupata kazi nzuri, ili uweze kuwa na maisha mazuri kutoka kiuchumi, sio dhana sahihi, kwa sababu wengi wa ambao wamepitia ushauri huo wameishia kuwa watu wa tabaka la chini, amejitahidi tabaka la kati, na watu wa tabaka la kati asilimia kubwa sasa hivi wanaishi na BP, wanaishi na pressure za kurejesha mikopo. Kwa hiyo swala la elimu, hata hivyo, wazazi wengi wanaoshauri watoto wao kwamba nenda kasome shule upate maksi nzuri, wazo hilo, ushauri huo unatokana na uoga pia. Kwa nini? Kwa sababu wanaamini kwamba watoto wao wasiposoma hawawezi wakapata ajira, na wasipopata ajira hawawezi wakasonga kimaisha. Lakini kuulize swali, mbona wengi tumeishi bila ajira na tunasonga kimaisha? Sasa ushauri huo sio mbaya. Robert alipomuuliza bosi wake, bosi wake akasema sawa, ninajua baba yako amekushauri hivyo. Na akaendelea kusema baba yako anaogopa, anatishika kwamba hauwezi ukawa unaingiza pesa, yani mshahara, kama hauwezi ukasoma na hautaweza kufiti katika jamii.
Bosi akaendelea kumwambia bosi wake, naomba usinielewe vibaya, baba yako anakupenda na anataka uweze kufanya vitu vilivyo bora na anataka uweze kuwa kijana mzuri, na ninadhani uoga wake unaweza ukakubalika. Elimu pamoja na ajira ni vitu vya muhimu, lakini haviwezi vikaondoa uoga na haviwezi vikawa suluhisho la matatizo ya kiuchumi. Akamwambia, unaona Robert, nadhani unanielewa. Uoga ule ule ambao unamfanya yeye aweze kuamka asubuhi na kuweza kwenda kwenye ajira anayofanya baba yako na kuweza kuingiza mshahara mdogo ambao unawasomesha, ni uoga huo huo ambao unamfanya yeye aweze kuwa makini sana na kuweza kukuhimiza wewe uweze kwenda shule. Sasa Robert akauliza, okay, umesema shule sio suluhisho, kwa hiyo niache shule au unashauri nini? Akasema, si washauri wanangu muweze kuacha shule. Kumbuka alikuwa pamoja na Mike hapo. Lakini ninataka niweze kuwafundisha namna ya kuweza kuitawala pesa. Haupaswi kuweza kuiogopa pesa. Na shuleni hawawafundishi hilo kwamba msiogope pesa. Kama hauwezi kujifunza hapa, utakuja kuwa mtumwa wa pesa. Kwa sababu wengi ambao wamesoma shule na kufuata ushauri wa shule peke yake na kuona kwamba elimu walioipata shuleni ndio mwisho wa elimu, hawakutaka kuweza kuongeza maarifa zaidi, maarifa ya maisha halisi, wameishia kuwa watumwa wa pesa. Robert akawa anaendelea kusikiliza kwa makini. Bosi wao akaendelea kuambia, akasema, mnaona vijana wangu, sisi wote kwanza ni waajiriwa, lakini tu tunafanya kazi katika level tofauti tofauti, katika viwango tofauti tofauti. Kwa mfano, wewe mpendwa msikilizaji ni mwajiriwa uko serikalini, na mimi ni mwajiriwa, lakini sijaajiriwa na serikali wala sijaajiriwa na kampuni wala taasisi yoyote. Nimejiajiri mwenyewe, nina shughuli zangu ambazo nimejiajiri. Kwa hiyo bosi wake na Robert akasema, wote sisi ni waajiriwa, lakini ninataka nyie vijana muweze kuelewa nafasi ya kuweza kuepuka mtego. Mtego gani? Mtego ambao unaletwa na hizo hisia mbili ambazo tumeziongelea sana na naendelea kuziongelea kwa sababu ukiweza kuzimaster, ukiweza kuzishinda hizo hisia, mpendwa msikilizaji, unaweza ukapiga hatua katika game la pesa. Kwa hiyo akasema, ninachohitaji muweze kuepuka huo mtego. Mtego gani? Hisia mbili, hisia ya woga na hisia ya uchu na hisia ya tamaa ya vitu ambavyo vinaweza vikanunuliwa na pesa. Akawaambia, tumieni hisia hizo kwa ajili ya kuweza kuwapeleka mbele na sio kinyume chenu. Hicho ndicho ninachotaka niweze kuwafundisha vijana wangu. Mimi siko interested tu kuweza kuwafundisha kuweza kutengeneza pesa nyingi. Hizo haziwezi zikaondoa uoga na haziwezi zikaondoa tamaa ya kuweza kununua vitu. Na hili nimekuwa na ushahidi nalo. Nimekuwa na ushahidi nalo, mpendwa msikilizaji. Kupata pesa nyingi hakuondoi uoga na hakuondoi tamaa. Kabla kwanza haujaishinda tamaa na haujaushinda uoga, na baadaye ukaja kuwa tajiri huku ukiwa muoga na ukiwa na tamaa, hautapiga hatua katika game la pesa, lakini tu utaishia kuwa mtumwa ambaye analipwa malipo makubwa. Nikutakie usikilizaji mwema wa vipindi vinavyofuata, mpendwa msikilizaji, mpaka siku ya kesho tena. Endelea kunifuatilia. Ulikuwa pamoja nami mwezeshaji wako Petro Tumaini. Namba ya simu 0754 20 20 21. Nikutakie asubuhi njema.